Umezungumzia goli la jana la kwenu, goli la Soa. Leo kuna goli la Andy Bob Aboyeli.
La ipi? La ngapi sasa? Boli kafunga mbili.
Goli la kwanza kwa penati.
Lile alifunga kwa mguu. Sasa
Penati sio penati.
Ile si penalty clear kabisa. Ndugu yangu, refa kapiga filimbi penalty. Refa kwanza yeye kapiga filimbi ambaye amesomea hiyo kazi. Refa mwenye elimu zake kapiga filimbi, ile ni penalty. Sisi tunaelewana waandishi. Kibendera kakausha. Kibendera kakausha. Sio assistant referee kakausha. Mimi mchome mapovu kwa kuwa ni shabiki wa Simba, penalty imetokea kwa Yanga niseme sio, namogopa dhambi. Ile penalty halali, Andy Bobo Boyeli alizuiliwa kwenye njia. Kachukua mali kampa mwili, beki kakubali, mpira umepita, anageuka beki kamng'ang'ania. Refa afanye nini? Wanataka refa atukanwe? Refa afukuzwe kwenye ligi? Afungiwe mizunguko mitano? Kisa tu kuwabeba KMC, haiwezekani. Refa ametimiza majukumu yake yaliyo sahihi, na huu ndio mpira mimi nataka kuona. Mpira wa haki. So inatokea goli hadi wachambuzi wa Azam TV wanarudi kwanza kugugu. So sawa. Goli jepesi watu wanachambua tu. Unanielewa? Hamna mchambuzi atakayesema ile sio penalty. Halali kabisa. Yanga anashinda kihalali. Na ndio maana mimi nakwambiaje? Yanga inabidi akipata ubingwa, paredi siku moja ni ndogo. Paredi hata siku 4 au 5 anashangilia, anapambana sana. Anaandaa timu kwenye uwanja wa mazoezi, hawaamini refa, hawategemei sio na nani wala nani, wenyewe wanategemea kwamba quality yetu ndio itaenda kutupa matokeo uwanjani.